Qala almuallif rahimahullahu ta'ala, anasema mtunzi wa kitabu hichi Allah mrehemu, walimanu bi anna Allah huwa alladhi kallama Musa ibn Imran alayhi salatu wasalam, na kuamini kwamba Allah tabaraka wa taala ndiye ambaye kamsemesha Musa ibn Imran alayhi salatu wasalam yauma turi, siku ile ya mkutano katika mlima Sinai, alipomtaka aongee naye na Nabii Musa akapewa masharti ili aweze kuongea na Mola wake. Wa Musa yasma'u min kalami Allah, na Musa akawa anasikia maneno ya Allah. Yasma'u min Allahi alkalama, anasikia kutoka kwa Allah maneno, bisautin, kwa sauti, waqa'a fi masami'ihi minhu, sauti hiyo imekaa kwenye masikio yake mwenye Musa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Musa anataka muone Allah, wanaongea na Allah, amuone Allah. Kwa hiyo Musa anasikia mwenyewe hapo, sio Jibril ndiye ambaye alimjia akaambia Allah anakwambia hivi, la, ye mwenyewe direct anasikia kutoka Allah na wanazungumza. Wakallama Allahu Musa taklima, la min ghairihi, si kwamba amesikia kupitia mtu mwingine kaja akamweleza Allah anakwambia hivi, la. Faman qala ghaira hadha, atakayesema Musa hakuongea na Allah moja kwa moja bali kapewa taarifa kupitia, faqad kafara billahi alazim, huyo amemkufuru Allah tabaraka wa taala kwa mtukufu. Faman qala, atakayesema ghaira hadha, kinyume na hivi kwamba Musa kaongea na Allah lakini si mubashara kupitia, akisema kinyume na hivi, faqad kafara billahi alazim, huyu kwa hakika amemkufuru Allah tabaraka wa taala, kamkufuru Allah mtukufu, Allah mkubwa, amemkufuru. Asharhu, ufafanuzi wa ibara hii muhimu sana. Anasema ithbatu lkalami lillahi jalla wa ala, kuthibitisha maneno ya Allah kwamba Allah amezungumza, jalla wa ala, mtukufu aliyetukuka aliyekuwa juu, min usuli aqidati ahli sunna wal jamaa, ni katika misingi ya itikadi ya ahli sunna wal jamaa. Anna Allah, ya kwamba Allah tabaraka wa taala, yatakallam bikalamin haqiqiyin, Allah anazungumza kwa maneno ya hakika halisi. Sami'ahu Jibril, kamsikia Jibril kwa maneno hayo. Wasami'ahu Musa alayhi salatu wasalam, na alipomsikia Musa alayhi salatu wasalam, lamma dhahaba ila nari liyati minha biqabasin, alipoenda kwenye moto ili akachukua angalau kijinga cha moto ili akoke moto aisaidie familia yake. Kumbe anakwenda sehemu maalum na anapewa kitu maalum. Wawajada anna Allah yukallimu, akajikuta Allah anamsemesha yeye. Wawajada, akajikuta mwenyewe, anna Allah, ya kwamba Allah yukallimu, anamsemesha yeye, mina shajari, kutoka kupita katika sehemu ya mti. Kama dhakara Allahu dhalika fil Quran, kama alivyosema hayo Allah katika Qurani tukufu. Wasamia Musa kalamahu, Musa akasikia maneno yake Allah tabaraka wa taala. Qala Allahu jalla wa ala, amesema Allah mtukufu alitukuka aliyekuwa juu. Wakallama Allahu Musa taklima, Allah amemsemesha Nabii Musa hasa. Taklima ni maful mutlaqa. Maful mutlaq katika lugha ya Kiarabu yati litaukidi lkalam, inakuja kusisitiza kinachosemwa kwamba ni sahihi, hakuna ujanja. Ndivyo ilivyo. Yawezekana leo nimemuona au nimekutana na rais tukazungumza, mtu ukimwambia neno kama hayo, da, si kweli, rais hapatikani katika mazingira kama hayo. Sasa unataka kumthibitishia mtu kwamba bwana, hivyo ndivyo ilivyo, unamwambia sa qabaltu raisa muqabalatan au wajhan, nimekutana na rais uso kwa uso, hakuna mwingine, labda amekuja kwa niaba ya rais akanambia mimi hasa hasa, au raaitu raisa nafsahu, nimemwona rais mwenyewe hasa.
Sio mtu wake alimtuma, ni mwenyewe hasa. Kwa hiyo mafulu mutlaq katika lugha ya Kiarabu huja kuleta msisitizo wa lile tendo, tena inakuwa huyu mafulu ni anatokana na kitendo chenyewe. Kallama taklima, sabda almaa sabba, kuonesha kwamba hivyo ndivyo ilivyo, hakuna kinyume chake. Kwa nini? Qurani ni maneno ya Allah yaliyopangika. Allah ndo katuumba, anatujua sisi udhaifu wetu. Kwa hiyo kwa sababu watu wanaweza wakawa na shubha na wasiwasi juu ya hili, basi kauli imekuja kwa msisitizo wa kallama Allahu Musa taklima, kwamba ondosha shaka, ondosha wasiwasi. Inashangaza watu ambao wamebobea katika lugha, halafu kwa sababu tu itikadi zao potofu bado hawaoni ukweli huu, wanaupinga, na wao ni wataalamu wa lugha. Inakuwa ni msiba mkubwa sana.